Amenituma leo
Irriwua Enkai inye.
nije nilete habari njema.
Peyau orkilikuai lenye.
Habari hizi njema ni za mwanaye Yesu
Ore ena habari naa ene Enkai, ene Yesu Kristo
aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Olotua te salaba entaraki ang'uka.
Kwa hiyo huyu Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu
Ore nai natua entaraki yiok
leo yuko mahali hapa.
etii taata ene.
Unaweza ukawa haumuoni kwa macho,
Midol toonkonyek,
unaweza ukawa haumsikii yeye akisema,
midol nining'isho eirorita kake kidolta inye.
lakini amenituma mimi kwenu.
Kake irriwua inye Enkai.
Mimi ninamjua
Ee inye eyiolo Enkai.
na mimi ninaongea naye
Airorie nanu Enkai.
kwa sababu ya uwezo mkubwa wa kiroho nilionao.
Torpaek lenkitoo enye naata ninye.
Ukiwa na uwezo mkubwa wa kiroho
Teniata enkitoo oltau nidol Enkai.
utamuona Yesu. Kwa hiyo amenituma nije niwafundishe maneno yafuatayo.
Keewuo aliki ntae ororei le Nkai.
Nitasoma kitabu cha Mathayo
Etumo esomoti tenkitabu e Matayo esura le 11 Le mstari le 28.
mlango wa 11 mstari wa 28. Biblia inasema hivi:
Ejito ororei le Nkai,
njooni kwangu ninyi nyote
ewuetu nena nairoshikito lolan
msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
mitadoikini ntae.
nami nitawapumzisha.
Ning'uayie sinye ntae Enkai.
Jitieni kamba yangu,
Ng'urai enkeene enche.
mjifunze kwangu,
Enteng'enoto teinye.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
Amu egira inye. Negila inye oltau lenye.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Nitumutumu sintae emayiani.
Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Nitumutumu enchipai.
Haleluya.
Haleluya.
Biblia inasema Yesu amesema nije niwaambie, njooni kwangu ninyi nyote
Ejokito Enkai ewuetu ntae nena nairoshikito lolan.
mnaosumbuka na kulemewa na mizigo.
Ore ewuetu nena naitanyeenye ntae lelo ola linapitata.
Iko mizigo ambayo imekuwa inawasumbua huku,
Etii lolan loiroshikito ntae.
iko mizigo imekuwa inawatesa huku,
Etii loitesita ntae lolan.
mmekuwa mnakosa mahali pa kupeleka mizigo yenu.
Ilautata irmisigoni linyi linapitata.
Wengine mko hapa mna mizigo ya magonjwa,
Inapitata moyiaritin tiatua oltau.
wengine mko hapa mna mizigo ya uchawi,
Iyatata irmisigoni le shetani.
wengine mko hapa mna mizigo ya hasira, chuki na ugomvi,
Inapitata ilarrabali enkiba.
wengine mko hapa mna mizigo ya kutokusameheana.
Niatata entoki nemipalikiki lorere.
Lakini Yesu anasema leteni mizigo hiyo kwangu.
Etejo Enkai yautu lelo olan ainei.
Leo Yesu amenituma kwenu,
Irriwua taata intae, irriwua inye Enkai.
hiyo mizigo iwaondoke.
Ketupukuo taata intae lelo olan.
Leo Yesu amenituma kwenu,
Irriwua taata intae inye Enkai.
yuko tayari kupokea mizigo yenu.
Etang'amua lelo olan linyi.
Mzigo wowote ulio ndani ya moyo wako,
Ore ilo ola pookin linapita,
uliokutesa kwa miaka mingi,
olikitesita, olikitigila, olikintanaura, eewuo taata Enkai.
uliokuchosha, uliokuumiza, leo Yesu yuko tayari kusaidia. Haleluya, haleluya! Kila mzigo uliokuwa mzito kwako.
Ore ilo mzigo lekitol liata,
Wengine kuna watu mmegombana nao huko mtaani,
etii litelepilepare
hamuongei nao,
mirorokinono.
huo ni mzigo.
Olola ilo lemirorokinono Enkai.
Wengine mko hapa hamzai watoto,
Hamzai watoto.
huo ni mzigo.
Olola ilo.
Na mko hapa wengine mna magonjwa, huo ni mzigo.
Niatata moyiaritin.
Leo Yesu anakwenda kuwapumzisha.
Irriwuayie taata ntae lelo olan.
Anasema nami nikishakuwa nimeiondoa hiyo mizigo,
Ore teneeku itawuo lelo olan,
anasema jifungeni nira yangu,
nieniene ntokitin toltauja linyi.
nanyi mjifunze kwangu.
Nteng'enonere teinye.
Yesu ndio mwalimu wa kweli.
Ore Enkai ni Enkai mwalimu kitok.
Yesu ndio mwalimu pekee anayeweza kutufundisha,
Inye olaiguenani kitok.
na tunapojifunza kwake, anasema nasi tutapata raha.
Ore inteng'enonere teinye,